Baraka yoyote Mungu anapotaka kuiachia kwa mtu ambaye ni mwanaye, jambo la kwanza huwa anabariki nchi. Na ndio maana ili kuwa mtu mkuu inategemea unaishi wapi. Na hiyo ndo sababu ya kwanza ambayo imenifanya nije mahali hapa kukwambia haya maneno. MUNGU AIISIMAMIE Tanzania. Mungu anapochukua jukumu la kuisimamia Tanzania, maisha yako wewe yanakuwa sawa sawa. Kwa mfano, kiangalia katika Biblia, tuangalie kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Musa. Na baadaye Musa alifanikiwa kufa, na alipokufa alikuwa na mwanaye ambaye mwanaye alikuja kwa ajili ya kuiendeleza kazi ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani yake Musa. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa kwanza, Biblia inasema ikawa baada ya kufa kwake Musa, huyu Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Bwana. Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wangu Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi sasa ondoka, vuka mto huu Yordani, wewe na hawa watu wote, mkae katika nchi niwapayo wana wa Israeli. Naomba nisome tena inaposema ni wa nchi niwapayo wana wa Israeli. Kwa nini Mungu jukumu la kwanza asichukue kwa ajili ya kuwabariki mahali walipo mpaka awapeleke katika nchi, alafu katika hiyo nchi ndipo ambapo atakapowabarikia? Hii inatupa picha ya kwamba kuna mahusiano ya mafanikio ya mtu na mahali anapoishi au nchi anayoishi, na kuna jukumu kubwa sana la kufanya. Kama wewe ni mtu wa Mungu na unapenda mafanikio, jambo la kwanza, mafanikio yako binafsi ni kuiombea kwanza nchi. Tunaanza kuona Biblia inasema, na kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kwa sababu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka ule mto mkubwa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hii ni habari ya Mungu. Mungu anamwambia sasa, anampa na maelekezo. Tunaposema nchi ya Israeli ni ile nchi ambayo unaiona mpaka leo ina vita. Wana wa Israeli kuna baadhi ya vitu Mungu aliwaahidia wakae katika nchi ya Israeli, afu Mungu awabariki. Alafu alikuja akawapa mipaka. Yaani akamwambia mipaka yenu nyinyi ni tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati. Lakini ukija kuangalia unakuja kuona hawa waliopewa jukumu la kuweza kumiliki na wakaambiwa tangu mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa kumiliki, kuna baadhi ya sehemu mpaka leo hawajafanikiwa kuzimiliki. Lakini ili mradi Mungu lakini alishawaahidia na aliwaambia. Lakini ndio unakuja kuona ni taifa dogo, lakini ni taifa mojawapo ambalo lina nguvu kiasi kikubwa sana. Yaani lina nguvu, kwa mfano ni taifa dogo lakini lina uwezo wa kushindana vita kiasi kwamba lilitakiwa takuwa kupotea lilishapotea. Lakini ni dogo, lakini limebarikiwa kisilaha, limebarikiwa kiufahamu, watu wake wako active kwa sababu ya nchi, lakini ni nchi ambayo ina vita. Inatufundisha nini? Baraka yoyote Mungu akitaka kumbariki mtu anabariki kwanza eneo unalokaa. Akibariki eneo unalokaa, hiyo ndo sababu ya kwanza wewe kuweza kufanikiwa na kuweza kufika pahala pa juu. Watanzania wengi tumekuwa ni watu ambao ni wabinafsi, ambao kiasi kwamba tukisikia habari ya nchi hatuwezi kukaa kwa ajili ya kuombea, ila mtu yuko tayari kwa ajili ya kuombea familia yake. Nikwambie jambo zuri sana, lakini katika nchi hii ya Tanzania, mahali ambapo Mungu amekupa wewe kuishi, ni mahali ambapo unahitaji sasa kupaombea ili baraka ya Mungu katika ulimwengu wa roho iweze kudhihirika. Amani hii tulionayo ili iweze kudumu kizazi after kizazi, isiwe ni baraka ambayo inaweza kuwa na ukomo, kwa sababu kuna kizazi ambacho kitakuja baada ya wewe, baada ya wewe, yani kuna watoto wako. Mfano, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni baadhi ya watu ambao walifanikiwa kuupigania uhuru wa taifa hili la Tanzania, kwa lugha nyingine nchi yetu ya Tanzania. Walifanya bidii kubwa sana, na kuna baadhi hata ya damu zilimwagika, lakini kuna baadhi ya watu ambao walifanikiwa kuomba, na walipoomba, unapoiona amani hii leo, kuna watu ambao walilipa gharama. Unapoona leo kuna kicheko, unaweza kutembea mpaka usiku, unaweza kufanya mambo yako, unaweza kufanya biashara, unaweza kukaa kwa amani, unaweza kusafiri, unaweza kupewa chakula na mtu akakupa. Hii ni kwa sababu ya watu baadhi ambao Mungu alikusudia wakalipa gharama. Hii ndio jambo la kwanza. Kwa hiyo tunaanza kuona hawa wana wa Israeli Mungu aliwabariki.
Na hata sisi taifa letu hili la Tanzania, ninaposema taifa, wewe unayonisikia unaweza kuwa unanisikia, lakini wewe sio Mtanzania, labda ni Mkenya, labda ni taifa fulani. Ndio maana kuna baadhi ya watu, kwa mfano tuangalie kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na mstari wa kwanza, tuone Mungu anamwambia Abrahamu. Bwana Mungu akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anamwambia jambo la kwanza, toka uende mpaka kwenye nchi ambayo nimekusudia wewe Abrahamu ukabarikiwe. Yaani Mungu anajua bwana, katika nchi hii huwezi kubarikiwa. Inabidi kwanza, jambo la kwanza nikutoe katika nchi hii, alafu twende mpaka kuna nchi ambayo nitakuonyesha. Alafu anamwambia nitalikuza jina lako. Ameishi mpaka aingie kwanza kwenye ile nchi. Anasema sasa, baada ya hapo umeshaingia kwenye nchi, anasema nami nitawabariki wakubarikio, na akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zako za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Tunaanza kuona akaondoka akaenda kama Bwana alivyomuamuru, akachukua jukumu akaenda. Ndio maana sasa utakuja kuona Abrahamu baadaye anakuja baada ya kwenda anakuja, alipoondoka akabadilishwa jina kutoka kuitwa kuwa Abraham akaitwa Ibrahim, kutoka kuitwa Sarai mkewe akaitwa Sara. Na ndipo ambapo Mungu, angalia sasa, na ndipo ambapo Mungu akambarikia mpaka watoto. Lakini katika safari ambapo alikuwa akienda, haina maana kwamba vita haitakuwepo. Ukisoma mstari wa 15, Biblia inasema wakuu wa Farao wakamuona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake. Alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume, na wakatumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake kwa mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Ibrahimu. Ndipo Abrahamu akamuita akasema, ni nini ulilonitendea? Ina maana safari yoyote, hata kama Mungu amekuahidia, vita ni muhimu. Issue sio kukimbia vita. Tunaanza kuona akaja akatokea huyu mfalme. Alipotokea akawa anataka mchukue mke wa Ibrahim, lakini Bwana kwa sababu alikuwa ameshamwapia Abrahamu, ndipo ambapo Mungu akaamua kuliingilia kati. Kuna baadhi ambapo ya mambo tunahitaji tu kusema, kuomba kwa ajili ya kusema. Tunapokuwa tunaomba, Mungu yeye ndiye anajua aingilie wapi na atokee wapi na akusaidie wapi, lakini jukumu lako wewe ni kumwachia. Ndio maana Biblia inasema mawazo yetu yanapoishia, yake Mungu huwa ndipo yanapoanza. Mawazo yetu yanapoishia, yeye Mungu ndipo yanapoanza. Kwa hiyo jukumu lako kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya Tanzania, omba kwa ajili ya Tanzania, kwa sababu kesho na kesho kutwa kuna wanao, kuna wewe. Kuna baadhi ya vitu vingine unaweza kuona kama viko normal kwa sababu havijakugusa maisha yako direct moja kwa moja, lakini kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mtu na baraka na mahali anapoishi, au tuseme nchi anayoishi. Ulipokaa kama ni mahali sahihi, Mungu anakubless pale pale. Unaweza kuwa milionea mahali pale pale Mungu alipokusudia. Unaweza kuwa mtu mkubwa mahali pale pale Mungu alipokusudia. Ili mradi tu yafate mapenzi ya Mungu ambayo Mungu ameyakusudia juu yako wewe. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo unawezaje kuiombea Tanzania? Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na wakiacha njia zao mbaya. Bwana anasema na wakiacha njia zao mbaya, Bwana amesema atawabariki na ataiponya nchi yao. Ina maana kabla unapomfuata Mungu, unapojinyenyekeza, Mungu anajua Bwana, baraka ya kwanza tu ili huyu mtu afanikiwe, nchi yake iponywe kwanza. Ikiponywa nchi, ndipo ambapo mafanikio juu yako yanakuja. Lakini jambo lingine, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu sisi kwa jinsi ya mwili, bali vita vyetu sisi ni katika ulimwengu usioonekana, yaani ikiwa ina maana ya kwamba ulimwengu wa roho. Naomba tusome kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 10. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, na juu ya kuwa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya Katika ulimwengu wa roho. Hivi ndivyo vita vyetu. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu kwa ajili ya kuomba nchi, na inasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu, ikiwa ina maana ya kwamba neno lako moja tu linaweza kufanya jambo jema kwenye taifa. Mahali popote unapokaa, jua wewe ni mlinzi, Mungu amekuweka kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya taifa hili. Omba mahali popote. Mungu akubariki sana, na hata usichoke. Unapolala unamwambia Mungu husika juu ya Tanzania. Kuna watu hawalali, unamwambia Mungu husika kwa ajili ya Tanzania, Mungu fanya jambo kwa ajili ya Tanzania. Hii itakuwa ni jambo la baraka sana. Baraka yoyote Mungu anapotaka kuiachia kwa mtu ambaye ni mwanaye, jambo la kwanza huwa anabariki nchi, na ndio maana ili kuwa mtu mkuu inategemea unaishi wapi. Na hiyo ndo sababu ya kwanza ambayo imenifanya nije mahali hapa kukwambia haya maneno. MUNGU AIISIMAMIE Tanzania. Mungu anapochukua jukumu la kuisimamia Tanzania, maisha yako wewe yanakuwa sawa sawa. Kwa mfano, kiangalia katika Biblia, tuangalie kwenye Biblia, kuna mtu mmoja anaitwa Musa. Na baadaye Musa alifanikiwa kufa, na alipokufa alikuwa na mwanaye ambaye mwanaye alikuja kwa ajili ya kuiendeleza kazi ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani yake Musa. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa kwanza, Biblia inasema ikawa baada ya kufa kwake Musa, huyu Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Bwana. Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wangu Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi sasa ondoka, vuka mto huu Yordani, wewe na hawa watu wote, mkae katika nchi niwapayo wana wa Israeli. Naomba nisome tena inaposema ni wa nchi niwapayo wana wa Israeli. Kwa nini Mungu jukumu la kwanza asichukue kwa ajili ya kuwabariki mahali walipo mpaka awapeleke katika nchi, alafu katika hiyo nchi ndipo ambapo atakapowabarikia? Hii inatupa picha ya kwamba kuna mahusiano ya mafanikio ya mtu na mahali anapoishi au nchi anayoishi, na kuna jukumu kubwa sana la kufanya. Kama wewe ni mtu wa Mungu na unapenda mafanikio, jambo la kwanza, mafanikio yako binafsi ni kuiombea kwanza nchi. Tunaanza kuona Biblia inasema, na kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kwa sababu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili la mlima huu Lebanon mpaka ule mto mkubwa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hii ni habari ya Mungu. Mungu anamwambia sasa, anampa na maelekezo. Tunaposema nchi ya Israeli ni ile nchi ambayo unaiona mpaka leo ina vita. Wana wa Israeli, kuna baadhi ya vitu Mungu aliwaahidia wakae katika nchi ya Israeli, afu Mungu awabariki. Alafu alikuja akawapa mipaka. Yaani akamwambia mipaka yenu nyinyi ni tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati. Lakini ukija kuangalia unakuja kuona hawa waliopewa jukumu la kuweza kumiliki na wakaambiwa tangu mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa kumiliki, kuna baadhi ya sehemu mpaka leo hawajafanikiwa kuzimiliki. Lakini ili mradi Mungu lakini alishawaahidia na aliwaambia. Lakini ndio unakuja kuona ni taifa dogo, lakini ni taifa mojawapo ambalo lina nguvu kiasi kikubwa sana. Yaani lina nguvu, kwa mfano ni taifa dogo lakini lina uwezo wa kushindana vita kiasi kwamba lilitakiwa takuwa kupotea lilishapotea. Lakini ni dogo, lakini limebarikiwa kisilaha, limebarikiwa kiufahamu. Watu wake wako active kwa sababu ya nchi, lakini ni nchi ambayo ina vita. Inatufundisha nini? Baraka yoyote Mungu akitaka kumbariki mtu, anabariki kwanza eneo unalokaa. Akibariki eneo unalokaa, hiyo ndo sababu ya kwanza wewe kuweza kufanikiwa na kuweza kufika pahala pa juu. Watanzania wengi tumekuwa ni watu ambao ni wabinafsi, ambao kiasi kwamba tukisikia habari ya nchi hatuwezi kukaa kwa ajili ya kuombea, ila mtu yuko tayari kwa ajili ya kuombea familia yake. Nikwambie jambo zuri sana, lakini katika nchi hii ya Tanzania, mahali ambapo Mungu amekupa wewe kuishi, ni mahali ambapo unahitaji sasa kupaombea ili baraka ya Mungu katika ulimwengu wa roho iweze kudhihirika. Amani hii tulionayo ili iweze kudumu kizazi after kizazi, isiwe ni baraka ambayo inaweza kuwa na ukomo, kwa sababu kuna kizazi ambacho kitakuja baada ya wewe, baada ya wewe, yani kuna watoto wako. Mfano, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni baadhi ya watu ambao walifanikiwa kuupigania uhuru wa taifa hili la Tanzania, kwa lugha nyingine nchi yetu ya Tanzania. Walifanya bidii kubwa sana, na kuna baadhi hata ya damu zilimwagika, lakini kuna baadhi ya watu ambao walifanikiwa kuomba, na walipoomba, unapoiona amani hii leo, kuna watu ambao walilipa gharama. Unapoona leo kuna kicheko, unaweza kutembea mpaka usiku, unaweza kufanya mambo yako, unaweza kufanya biashara, unaweza kukaa kwa amani, unaweza kusafiri, unaweza kupewa chakula na mtu akakupa. Hii ni kwa sababu ya watu baadhi ambao Mungu alikusudia wakalipa gharama. Hii ndio jambo la kwanza. Kwa hiyo tunaanza kuona hawa wana wa Israeli Mungu aliwabariki. Na hata sisi taifa letu hili la Tanzania. Ninaposema taifa, wewe unayonisikia, unaweza kuwa unanisikia lakini wewe sio Mtanzania, labda ni Mkenya, labda ni taifa fulani. Ndio maana kuna baadhi ya watu, kwa mfano tuangalie kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na mstari wa kwanza, tuone Mungu anamwambia Abrahamu. Bwana Mungu akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anamwambia jambo la kwanza, toka uende mpaka kwenye nchi ambayo nimekusudia wewe Abrahamu ukabarikiwe. Yaani Mungu anajua bwana, katika nchi hii huwezi kubarikiwa. Inabidi kwanza, jambo la kwanza nikutoe katika nchi hii, alafu twende mpaka kuna nchi ambayo nitakuonyesha. Alafu anamwambia nitalikuza jina lako. Ameishi mpaka aingie kwanza kwenye ile nchi. Anasema sasa, baada ya hapo umeshaingia kwenye nchi, anasema nami nitawabariki wakubarikio, na akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zako za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Tunaanza kuona akaondoka, akaenda kama Bwana alivyomuamuru, akachukua jukumu akaenda. Ndio maana sasa utakuja kuona Abrahamu baadaye anakuja baada ya kwenda anakuja, alipoondoka akabadilishwa jina kutoka kuitwa kuwa Abraham akaitwa Ibrahim, kutoka kuitwa Sarai mkewe akaitwa Sara. Na ndipo ambapo Mungu, angalia sasa, na ndipo ambapo Mungu akambarikia mpaka watoto. Lakini katika safari ambapo alikuwa akienda, haina maana kwamba vita haitakuwepo. Ukisoma mstari wa 15, Biblia inasema wakuu wa Farao wakamuona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake. Alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume, na wakatumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake kwa mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Ibrahimu. Ndipo Abrahamu akamuita akasema, ni nini ulilonitendea? Ina maana safari yoyote ile kama Mungu amekuahidia, vita ni muhimu. Issue sio kukimbia vita. Tunaanza kuona akaja akatokea huyu mfalme, alipotokea akawa anataka mchukue mke wa Ibrahim. Lakini Bwana kwa sababu alikuwa ameshamwapia Abrahamu, ndipo ambapo Mungu akaamua kuliingilia kati. Kuna baadhi ambapo ya mambo tunahitaji tu kusema, kuomba kwa ajili ya kusema. Tunapokuwa tunaomba, Mungu yeye ndiye anayejua aingilie wapi na atokee wapi na akusaidie wapi, lakini jukumu lako wewe ni kumwachia. Ndio maana Biblia inasema mawazo yetu yanapoishia, yake Mungu huwa ndipo yanapoanza. Mawazo yetu yanapoishia, yeye Mungu ndipo yanapoanza. Kwa hiyo jukumu lako kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya Tanzania. Omba kwa ajili ya Tanzania kwa sababu kesho na kesho kutwa kuna wanao, kuna wewe. Kuna baadhi ya vitu vingine unaweza kuona kama viko normal kwa sababu havijakugusa maisha yako direct moja kwa moja. Lakini kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mtu na baraka na mahali anapoishi, au tuseme nchi anayoishi. Ulipokaa kama ni mahali sahihi, Mungu anakubless pale pale. Unaweza kuwa milionea mahali pale pale Mungu alipokusudia. Unaweza kuwa mtu mkubwa mahali pale pale Mungu alipokusudia. Ili mradi tu uyafate mapenzi ya Mungu ambayo Mungu ameyakusudia juu yako wewe. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo unawezaje kuiombea Tanzania? Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na wakiacha njia zao mbaya. Bwana anasema na wakiacha njia zao mbaya, Bwana amesema atawabariki na ataiponya nchi yao. Ina maana kabla unapomfuata Mungu, unapojinyenyekeza, Mungu anajua Bwana, baraka ya kwanza tu ili huyu mtu afanikiwe, nchi yake iponywe kwanza.
Ikiponywa nchi ndipo ambapo mafanikio juu yako yanakuja. Lakini jambo lingine, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu sisi kwa jinsi ya mwili, bali vita vyetu sisi ni katika ulimwengu usioonekana, yaani ikiwa ina maana ya kwamba ulimwengu wa roho. Naomba tusome kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 10. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, na juu ya kuwa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hivi ndivyo vita vyetu. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu kwa ajili ya kuomba nchi. Na inasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu, ikiwa ina maana ya kwamba neno lako moja tu linaweza kufanya jambo jema kwenye taifa. Mahali popote unapokaa, jua wewe ni mlinzi. Mungu amekuweka kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya taifa hili. Omba mahali popote. Mungu akubariki sana, na hata usichoke. Unapolala unamwambia Mungu husika juu ya Tanzania. Kuna watu hawalali, unamwambia Mungu husika kwa ajili ya Tanzania. Mungu fanya jambo kwa ajili ya Tanzania. Hii itakuwa ni jambo la baraka sana. Baraka yoyote Mungu anapotaka kuiachia kwa mtu ambaye ni mwanaye, jambo la kwanza huwa anabariki nchi. Na ndio maana ili kuwa mtu mkuu inategemea unaishi wapi. Na hiyo ndo sababu ya kwanza ambayo imenifanya nije mahali hapa kukwambia haya maneno. MUNGU AIISIMAMIE Tanzania. Mungu anapochukua jukumu la kuisimamia Tanzania, maisha yako wewe yanakuwa sawa sawa. Kwa mfano, ukiangalia katika Biblia, tuangalie kwenye Biblia, kuna mtu mmoja anaitwa Musa. Na baadaye Musa alifanikiwa kufa, na alipokufa alikuwa na mwanaye ambaye mwanaye alikuja kwa ajili ya kuiendeleza kazi ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani yake Musa. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa kwanza, Biblia inasema ikawa baada ya kufa kwake Musa, huyu Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Bwana. Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wangu Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi sasa ondoka, vuka mto huu Yordani, wewe na hawa watu wote, mkae katika nchi niwapayo wana wa Israeli. Naomba nisome tena inaposema ni wa nchi niwapayo wana wa Israeli. Kwa nini Mungu jukumu la kwanza asichukue kwa ajili ya kuwabariki mahali walipo mpaka awapeleke katika nchi, alafu katika hiyo nchi ndipo ambapo atakapowabarikia? Hii inatupa picha ya kwamba kuna mahusiano ya mafanikio ya mtu na mahali anapoishi au nchi anayoishi, na kuna jukumu kubwa sana la kufanya. Kama wewe ni mtu wa Mungu na unapenda mafanikio, jambo la kwanza, mafanikio yako binafsi ni kuiombea kwanza nchi. Tunaanza kuona Biblia inasema, na kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kwa sababu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka ule mto mkubwa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hii ni habari ya Mungu. Mungu anamwambia sasa, anampa na maelekezo. Tunaposema nchi ya Israeli ni ile nchi ambayo unaiona mpaka leo ina vita. Wana wa Israeli kuna baadhi ya vitu Mungu aliwaahidia wakae katika nchi ya Israeli, afu Mungu awabariki. Alafu alikuja akawapa mipaka. Yaani akamwambia mipaka yenu nyinyi ni tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati. Lakini ukija kuangalia unakuja kuona hawa waliopewa jukumu la kuweza kumiliki na wakaambiwa tangu mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa kumiliki, kuna baadhi ya sehemu mpaka leo hawajafanikiwa kuzimiliki. Lakini ili mradi Mungu lakini alishawaahidia na aliwaambia. Lakini ndio unakuja kuona ni taifa dogo, lakini ni taifa mojawapo ambalo lina nguvu kiasi kikubwa sana. Yaani lina nguvu, kwa mfano ni taifa dogo lakini lina uwezo wa kushindana vita kiasi kwamba lilitakiwa takuwa kupotea lilishapotea. Lakini ni dogo, lakini limebarikiwa kisilaha, limebarikiwa kiufahamu. Watu wake wako active kwa sababu ya nchi, lakini ni nchi ambayo ina vita. Inatufundisha nini? Baraka yoyote Mungu akitaka kumbariki mtu, anabariki kwanza eneo unalokaa. Akibariki eneo unalokaa, hiyo ndo sababu ya kwanza wewe kuweza kufanikiwa na kuweza kufika pahala pa juu. Watanzania wengi tumekuwa ni watu ambao ni wabinafsi, ambao kiasi kwamba Tukisikia habari ya nchi hatuwezi kukaa kwa ajili ya kuombea, ila mtu yuko tayari kwa ajili ya kuombea familia yake. Nikwambie jambo zuri sana, lakini katika nchi hii ya Tanzania, mahali ambapo Mungu amekupa wewe kuishi, ni mahali ambapo unahitaji sasa kupaombea ili baraka ya Mungu katika ulimwengu wa roho iweze kudhihirika. Amani hii tulionayo ili iweze kudumu kizazi after kizazi, isiwe ni baraka ambayo inaweza kuwa na ukomo, kwa sababu kuna kizazi ambacho kitakuja baada ya wewe, baada ya wewe, yani kuna watoto wako. Mfano, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni baadhi ya watu ambao walifanikiwa kuupigania uhuru wa taifa hili la Tanzania, kwa lugha nyingine nchi yetu ya Tanzania. Walifanya bidii kubwa sana, na kuna baadhi hata ya damu zilimwagika, lakini kuna baadhi ya watu ambao walifanikiwa kuomba, na walipoomba, unapoiona amani hii leo, kuna watu ambao walilipa gharama. Unapoona leo kuna kicheko, unaweza kutembea mpaka usiku, unaweza kuwa na unaweza kufanya mambo yako, unaweza kufanya biashara, unaweza kukaa kwa amani, unaweza kusafiri, unaweza kupewa chakula na mtu akakupa. Hii ni kwa sababu ya watu baadhi ambao Mungu alikusudia wakalipa gharama. Hii ndio jambo la kwanza. Kwa hiyo tunaanza kuona hawa wana wa Israeli Mungu aliwabariki, na hata sisi taifa letu hili la Tanzania. Ninaposema taifa, wewe unayonisikia unaweza kuwa unanisikia, lakini wewe sio Mtanzania, labda ni Mkenya, labda ni taifa fulani. Ndio maana kuna baadhi ya watu, kwa mfano tuangalie kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na mstari wa kwanza, tuone Mungu anamwambia Abrahamu. Bwana Mungu akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anamwambia jambo la kwanza, toka uende mpaka kwenye nchi ambayo nimekusudia wewe Abrahamu ukabarikiwe. Yaani Mungu anajua bwana, katika nchi hii huwezi kubarikiwa. Inabidi kwanza, jambo la kwanza nikutoe katika nchi hii, alafu twende mpaka kuna nchi ambayo nitakuonyesha. Alafu anamwambia nitalikuza jina lako. Ameishi mpaka aingie kwanza kwenye ile nchi. Anasema sasa, baada ya hapo umeshaingia kwenye nchi, anasema nami nitawabariki wakubarikio, na akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zako za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Tunaanza kuona akaondoka akaenda kama Bwana alivyomuamuru, akachukua jukumu akaenda. Ndio maana sasa utakuja kuona Abrahamu baadaye anakuja baada ya kwenda anakuja, alipoondoka akabadilishwa jina kutoka kuitwa kuwa Abraham akaitwa Ibrahim, kutoka kuitwa Sarai mkewe akaitwa Sara. Na ndipo ambapo Mungu, angalia sasa, na ndipo ambapo Mungu akambarikia mpaka watoto. Lakini katika safari ambapo alikuwa akienda, haina maana kwamba vita haitakuwepo. Ukisoma mstari wa 15, Biblia inasema wakuu wa Farao wakamuona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake. Alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume, na wakatumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake kwa mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Ibrahimu. Ndipo Abrahamu akamuita akasema, ni nini ulilonitendea? Ina maana safari yoyote, hata kama Mungu amekuahidia, vita ni muhimu. Issue sio kukimbia vita. Tunaanza kuona akaja akatokea huyu mfalme. Alipotokea akawa anataka mchukue mke wa Ibrahim, lakini Bwana kwa sababu alikuwa ameshamwapia Abrahamu, ndipo ambapo Mungu akaamua kuliingilia kati. Kuna baadhi ambapo ya mambo tunahitaji tu kusema, kuomba kwa ajili ya kusema. Tunapokuwa tunaomba, Mungu yeye ndiye anajua aingilie wapi na atokee wapi na akusaidie wapi, lakini jukumu lako wewe ni kumwachia. Ndio maana Biblia inasema mawazo yetu yanapoishia, yake Mungu huwa ndipo yanapoanza. Mawazo yetu yanapoishia, yeye Mungu ndipo yanapoanza. Kwa hiyo jukumu lako kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya Tanzania, omba kwa ajili ya Tanzania, kwa sababu kesho na kesho kutwa kuna wanao, kuna wewe. Kuna baadhi ya vitu vingine unaweza kuona kama viko normal kwa sababu havijakugusa maisha yako direct moja kwa moja, lakini kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mtu na baraka na mahali anapoishi, au tuseme nchi anayoishi. Ulipokaa kama ni mahali sahihi, Mungu anakubless pale pale.
Unaweza kuwa milionea mahali pale pale Mungu alipokusudia. Unaweza kuwa mtu mkubwa mahali pale pale Mungu alipokusudia. Ili mradi tu yafate mapenzi ya Mungu ambayo Mungu ameyakusudia juu yako wewe. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo unawezaje kuiombea Tanzania. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na wakiacha njia zao mbaya. Bwana anasema na wakiacha njia zao mbaya, Bwana amesema atawabariki na ataiponya nchi yao. Ina maana kabla unapomfuata Mungu, unapojinyenyekeza, Mungu anajua Bwana, baraka ya kwanza tu ili huyu mtu afanikiwe, nchi yake iponywe kwanza. Ikiponywa nchi, ndipo ambapo mafanikio juu yako yanakuja. Lakini jambo lingine, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu sisi kwa jinsi ya mwili, bali vita vyetu sisi ni katika ulimwengu usioonekana, yaani ikiwa ina maana ya kwamba ulimwengu wa roho. Naomba tusome kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 10. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, na juu ya kuwa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hivi ndivyo vita vyetu. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu kwa ajili ya kuomba nchi. Na inasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu, ikiwa ina maana ya kwamba neno lako moja tu linaweza kufanya jambo jema kwenye taifa. Mahali popote unapokaa, jua wewe ni mlinzi. Mungu amekuweka kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya taifa hili. Omba mahali popote. Mungu akubariki sana, na hata usichoke. Unapolala unamwambia Mungu husika juu ya Tanzania. Kuna watu hawalali, unamwambia Mungu husika kwa ajili ya Tanzania. Mungu fanya jambo kwa ajili ya Tanzania. Hii itakuwa ni jambo la baraka sana. Baraka yoyote Mungu anapotaka kuiachia kwa mtu ambaye ni mwanaye, jambo la kwanza huwa anabariki nchi. Na ndio maana ili kuwa mtu mkuu inategemea unaishi wapi. Na hiyo ndo sababu ya kwanza ambayo imenifanya nije mahali hapa kukwambia haya maneno. MUNGU AIISIMAMIE Tanzania. Mungu anapochukua jukumu la kuisimamia Tanzania, maisha yako wewe yanakuwa sawa sawa. Kwa mfano, ukiangalia katika Biblia, tuangalie kwenye Biblia, kuna mtu mmoja anaitwa Musa. Na baadaye Musa alifanikiwa kufa, na alipokufa alikuwa na mwanaye ambaye mwanaye alikuja kwa ajili ya kuiendeleza kazi ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani yake Musa. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa kwanza, Biblia inasema ikawa baada ya kufa kwake Musa, huyu Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Bwana. Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wangu Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi sasa ondoka, vuka mto huu Yordani, wewe na hawa watu wote, mkae katika nchi niwapayo wana wa Israeli. Naomba nisome tena inaposema ni wa nchi niwapayo wana wa Israeli. Kwa nini Mungu jukumu la kwanza asichukue kwa ajili ya kuwabariki mahali walipo mpaka awapeleke katika nchi, alafu katika hiyo nchi ndipo ambapo atakapowabarikia? Hii inatupa picha ya kwamba kuna mahusiano ya mafanikio ya mtu na mahali anapoishi au nchi anayoishi, na kuna jukumu kubwa sana la kufanya. Kama wewe ni mtu wa Mungu na unapenda mafanikio, jambo la kwanza, mafanikio yako binafsi ni kuiombea kwanza nchi. Tunaanza kuona Biblia inasema, na kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kwa sababu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka ule mto mkubwa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hii ni habari ya Mungu. Mungu anamwambia sasa, anampa na maelekezo. Tunaposema nchi ya Israeli ni ile nchi ambayo unaiona mpaka leo ina vita. Wana wa Israeli, kuna baadhi ya vitu Mungu aliwaahidia wakae katika nchi ya Israeli, afu Mungu awabariki. Alafu alikuja akawapa mipaka. Yaani akamwambia mipaka yenu nyinyi ni tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati. Lakini ukija kuangalia unakuja kuona hawa waliopewa jukumu la kuweza kumiliki na wakaambiwa tangu mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa kumiliki, kuna baadhi ya sehemu mpaka leo hawajafanikiwa kuzimiliki.
Lakini ili mradi Mungu lakini alishawaahidia na aliwaambia. Lakini ndio unakuja kuona ni taifa dogo, lakini ni taifa mojawapo ambalo lina nguvu kiasi kikubwa sana. Yaani lina nguvu, kwa mfano ni taifa dogo lakini lina uwezo wa kushindana vita kiasi kwamba lilitakiwa takuwa kupotea lilishapotea. Lakini ni dogo, lakini limebarikiwa kisilaha, limebarikiwa kiufahamu, watu wake wako active kwa sababu ya nchi, lakini ni nchi ambayo ina vita. Inatufundisha nini? Baraka yoyote Mungu akitaka kumbariki mtu, anabariki kwanza eneo unalokaa. Akibariki eneo unalokaa, hiyo ndo sababu ya kwanza wewe kuweza kufanikiwa na kuweza kufika pahala pa juu. Watanzania wengi tumekuwa ni watu ambao ni wabinafsi, ambao kiasi kwamba tukisikia habari ya nchi hatuwezi kukaa kwa ajili ya kuombea, ila mtu yuko tayari kwa ajili ya kuombea familia yake. Nikwambie jambo zuri sana, lakini katika nchi hii ya Tanzania, mahali ambapo Mungu amekupa wewe kuishi, ni mahali ambapo unahitaji sasa kupaombea ili baraka ya Mungu katika ulimwengu wa roho iweze kudhihirika. Amani hii tulionayo ili iweze kudumu kizazi after kizazi, isiwe ni baraka ambayo inaweza kuwa na ukomo, kwa sababu kuna kizazi ambacho kitakuja baada ya wewe, baada ya wewe, yani kuna watoto wako. Mfano, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni baadhi ya watu ambao walifanikiwa kuupigania uhuru wa taifa hili la Tanzania, kwa lugha nyingine nchi yetu ya Tanzania. Walifanya bidii kubwa sana, na kuna baadhi hata ya damu zilimwagika, lakini kuna baadhi ya watu ambao walifanikiwa kuomba, na walipoomba, unapoiona amani hii leo, kuna watu ambao walilipa gharama. Unapoona leo kuna kicheko, unaweza kutembea mpaka usiku, unaweza kuwa na unaweza kufanya mambo yako, unaweza kufanya biashara, unaweza kukaa kwa amani, unaweza kusafiri, unaweza kupewa chakula na mtu akakupa. Hii ni kwa sababu ya watu baadhi ambao Mungu alikusudia wakalipa gharama. Hii ndio jambo la kwanza. Kwa hiyo tunaanza kuona hawa wana wa Israeli Mungu aliwabariki, na hata sisi taifa letu hili la Tanzania. Ninaposema taifa, wewe unayonisikia unaweza kuwa unanisikia, lakini wewe sio Mtanzania, labda ni Mkenya, labda ni taifa fulani. Ndio maana kuna baadhi ya watu, kwa mfano tuangalie kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na mstari wa kwanza, tuone Mungu anamwambia Abrahamu. Bwana Mungu akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anamwambia jambo la kwanza, toka uende mpaka kwenye nchi ambayo nimekusudia wewe Abrahamu ukabarikiwe. Yaani Mungu anajua bwana, katika nchi hii huwezi kubarikiwa. Inabidi kwanza, jambo la kwanza nikutoe katika nchi hii, alafu twende mpaka kuna nchi ambayo nitakuonyesha. Alafu anamwambia nitalikuza jina lako. Ameishi mpaka aingie kwanza kwenye ile nchi. Anasema sasa, baada ya hapo umeshaingia kwenye nchi, anasema nami nitawabariki wakubarikio, na akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zako za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Tunaanza kuona akaondoka akaenda kama Bwana alivyomuamuru, akachukua jukumu akaenda. Ndio maana sasa utakuja kuona Abrahamu baadaye anakuja baada ya kwenda anakuja, alipoondoka akabadilishwa jina kutoka kuitwa kuwa Abraham akaitwa Ibrahim, kutoka kuitwa Sarai mkewe akaitwa Sara. Na ndipo ambapo Mungu, angalia sasa, na ndipo ambapo Mungu akambarikia mpaka watoto. Lakini katika safari ambapo alikuwa akienda, haina maana kwamba vita haitakuwepo. Ukisoma mstari wa 15, Biblia inasema wakuu wa Farao wakamuona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake. Alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume, na wakatumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake kwa mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Ibrahimu. Ndipo Abrahamu akamuita akasema, ni nini ulilonitendea? Ina maana safari yoyote, hata kama Mungu amekuahidia, vita ni muhimu. Issue sio kukimbia vita. Tunaanza kuona akaja akatokea huyu mfalme. Alipotokea akawa anataka mchukue mke wa Ibrahim, lakini Bwana kwa sababu alikuwa ameshamwapia Abrahamu, ndipo ambapo Mungu akaamua kuliingilia kati. Kuna baadhi ambapo ya mambo tunahitaji tu kusema, kuomba kwa ajili ya kusema. Tunapokuwa tunaomba, Mungu yeye ndiye anajua aingilie wapi, na atokee wapi na akusaidie wapi, lakini jukumu lako wewe ni kumwachia. Ndio maana Biblia inasema mawazo yetu yanapoishia, yake Mungu huwa ndipo yanapoanza. Mawazo yetu yanapoishia, yeye Mungu ndipo yanapoanza. Kwa hiyo jukumu lako kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya Tanzania, omba kwa ajili ya Tanzania, kwa sababu kesho na kesho kutwa kuna wanao, kuna wewe. Kuna baadhi ya vitu vingine unaweza kuona kama viko normal kwa sababu havijakugusa maisha yako direct moja kwa moja, lakini kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mtu na baraka na mahali anapoishi, au tuseme nchi anayoishi. Ulipokaa kama ni mahali sahihi, Mungu anakubless pale pale. Unaweza kuwa milionea mahali pale pale Mungu alipokusudia. Unaweza kuwa mtu mkubwa mahali pale pale Mungu alipokusudia. Ili mradi tu yafate mapenzi ya Mungu ambayo Mungu ameyakusudia juu yako wewe. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo unawezaje kuiombea Tanzania? Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na wakiacha njia zao mbaya. Bwana anasema na wakiacha njia zao mbaya, Bwana amesema atawabariki na ataiponya nchi yao. Ina maana kabla unapomfuata Mungu, unapojinyenyekeza, Mungu anajua Bwana, baraka ya kwanza tu ili huyu mtu afanikiwe, nchi yake iponywe kwanza. Ikiponywa nchi, ndipo ambapo mafanikio juu yako yanakuja. Lakini jambo lingine, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu sisi kwa jinsi ya mwili, bali vita vyetu sisi ni katika ulimwengu usioonekana, yaani ikiwa ina maana ya kwamba ulimwengu wa roho. Naomba tusome kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 10. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, na juu ya kuwa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hivi ndivyo vita vyetu. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu kwa ajili ya kuomba nchi. Na inasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu, ikiwa ina maana ya kwamba neno lako moja tu linaweza kufanya jambo jema kwenye taifa. Mahali popote unapokaa, jua wewe ni mlinzi. Mungu amekuweka kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya taifa hili. Omba mahali popote. Mungu akubariki sana, na hata usichoke. Unapolala unamwambia Mungu husika juu ya Tanzania. Kuna watu hawalali, unamwambia Mungu husika kwa ajili ya Tanzania. Mungu fanya jambo kwa ajili ya Tanzania. Hii itakuwa ni jambo la baraka sana. Baraka yoyote Mungu anapotaka kuiachia kwa mtu ambaye ni mwanaye, jambo la kwanza huwa anabariki nchi. Na ndio maana ili kuwa mtu mkuu inategemea unaishi wapi. Na hiyo ndo sababu ya kwanza ambayo imenifanya nije mahali hapa kukwambia haya maneno. MUNGU AIISIMAMIE Tanzania. Mungu anapochukua jukumu la kuisimamia Tanzania, maisha yako wewe yanakuwa sawa sawa. Kwa mfano, kiangalia katika Biblia, tuangalie kwenye Biblia, kuna mtu mmoja anaitwa Musa. Na baadaye Musa alifanikiwa kufa, na alipokufa alikuwa na mwanaye ambaye mwanaye alikuja kwa ajili ya kuiendeleza kazi ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani yake Musa. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa kwanza, Biblia inasema ikawa baada ya kufa kwake Musa, huyu Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Bwana. Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wangu Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi sasa ondoka, vuka mto huu Yordani, wewe na hawa watu wote, mkae katika nchi niwapayo wana wa Israeli. Naomba nisome tena inaposema ni wa nchi niwapayo wana wa Israeli. Kwa nini Mungu jukumu la kwanza asichukue kwa ajili ya kuwabariki mahali walipo mpaka awapeleke katika nchi, alafu katika hiyo nchi ndipo ambapo atakapowabarikia? Hii inatupa picha ya kwamba kuna mahusiano ya mafanikio ya mtu na mahali anapoishi au nchi anayoishi, na kuna jukumu kubwa sana la kufanya. Kama wewe ni mtu wa Mungu na unapenda mafanikio, jambo la kwanza, mafanikio yako binafsi ni kuiombea kwanza nchi. Tunaanza kuona Biblia inasema, na kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kwa sababu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili la mlima huu Lebanon mpaka ule mto mkubwa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hii ni habari ya Mungu. Mungu anamwambia sasa, anampa na maelekezo. Tunaposema nchi ya Israeli ni ile nchi ambayo unaiona mpaka leo ina vita. Wana wa Israeli, kuna baadhi ya vitu Mungu aliwaahidia wakae katika nchi ya Israeli, afu Mungu awabariki. Alafu alikuja akawapa mipaka. Yaani akamwambia mipaka yenu nyinyi ni tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati. Lakini ukija kuangalia unakuja kuona hawa waliopewa jukumu la kuweza kumiliki na wakaambiwa tangu mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa kumiliki, kuna baadhi ya sehemu mpaka leo hawajafanikiwa kuzimiliki. Lakini ili mradi Mungu lakini alishawaahidia na aliwaambia. Lakini ndio unakuja kuona ni taifa dogo, lakini ni taifa mojawapo ambalo lina nguvu kiasi kikubwa sana. Yaani lina nguvu, kwa mfano ni taifa dogo lakini lina uwezo wa kushindana vita kiasi kwamba lilitakiwa takuwa kupotea lilishapotea. Lakini ni dogo, lakini limebarikiwa kisilaha, limebarikiwa kiufahamu, watu wake wako active kwa sababu ya nchi, lakini ni nchi ambayo ina vita. Inatufundisha nini? Baraka yoyote Mungu akitaka kumbariki mtu, anabariki kwanza eneo unalokaa. Akibariki eneo unalokaa, hiyo ndo sababu ya kwanza wewe kuweza kufanikiwa na kuweza kufika pahala pa juu. Watanzania wengi tumekuwa ni watu ambao ni wabinafsi, ambao kiasi kwamba tukisikia habari ya nchi hatuwezi kukaa kwa ajili ya kuombea, ila mtu yuko tayari kwa ajili ya kuombea familia yake. Nikwambie jambo zuri sana, lakini katika nchi hii ya Tanzania, mahali ambapo Mungu amekupa wewe kuishi, ni mahali ambapo unahitaji sasa kupaombea ili baraka ya Mungu katika ulimwengu wa roho iweze kudhihirika. Amani hii tulionayo ili iweze kudumu kizazi after kizazi, isiwe ni baraka ambayo inaweza kuwa na ukomo, kwa sababu kuna kizazi ambacho kitakuja baada ya wewe, baada ya wewe, yani kuna watoto wako. Mfano, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni baadhi ya watu ambao walifanikiwa kuupigania uhuru wa taifa hili la Tanzania, kwa lugha nyingine nchi yetu ya Tanzania. Walifanya bidii kubwa sana, na kuna baadhi hata ya damu zilimwagika, lakini kuna baadhi ya watu ambao walifanikiwa kuomba, na walipoomba, unapoiona amani hii leo, kuna watu ambao walilipa gharama. Unapoona leo kuna kicheko, unaweza kutembea mpaka usiku, unaweza kufanya mambo yako, unaweza kufanya biashara, unaweza kukaa kwa amani, unaweza kusafiri, unaweza kupewa chakula na mtu akakupa. Hii ni kwa sababu ya watu baadhi ambao Mungu alikusudia wakalipa gharama. Hii ndio jambo la kwanza. Kwa hiyo tunaanza kuona hawa wana wa Israeli Mungu aliwabariki. Na hata sisi taifa letu hili la Tanzania, ninaposema taifa, wewe unayonisikia, unaweza kuwa unanisikia lakini wewe sio Mtanzania, labda ni Mkenya, labda ni taifa fulani. Ndio maana kuna baadhi ya watu, kwa mfano tuangalie kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na mstari wa kwanza, tuone Mungu anamwambia Abrahamu. Bwana Mungu akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anamwambia jambo la kwanza, toka uende mpaka kwenye nchi ambayo nimekusudia wewe Abrahamu ukabarikiwe. Yaani Mungu anajua bwana, katika nchi hii huwezi kubarikiwa. Inabidi kwanza, jambo la kwanza nikutoe katika nchi hii, alafu twende mpaka kuna nchi ambayo nitakuonyesha. Alafu anamwambia nitalikuza jina lako. Ameishi mpaka aingie kwanza kwenye ile nchi. Anasema sasa, baada ya hapo umeshaingia kwenye nchi, anasema nami nitawabariki wakubarikio, na akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zako za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Tunaanza kuona akaondoka akaenda kama Bwana alivyomuamuru, akachukua jukumu akaenda. Ndio maana sasa utakuja kuona Abrahamu baadaye anakuja baada ya kwenda anakuja, alipoondoka akabadilishwa jina kutoka kuitwa kuwa Abraham akaitwa Ibrahim, kutoka kuitwa Sarai mkewe akaitwa Sara. Na ndipo ambapo Mungu, angalia sasa, na ndipo ambapo Mungu akambarikia mpaka watoto. Lakini katika safari ambapo alikuwa akienda, haina maana kwamba vita haitakuwepo. Ukisoma mstari wa 15, Biblia inasema wakuu wa Farao wakamuona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake. Alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume Na wakatumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake kwa mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Ibrahimu. Ndipo Abrahamu akamuita akasema, ni nini ulilonitendea? Ina maana safari yoyote ile kama Mungu amekuahidia, vita ni muhimu. Issue sio kukimbia vita. Tunaanza kuona akaja akatokea huyu mfalme, alipotokea akawa anataka mchukue mke wa Ibrahimu. Lakini Bwana kwa sababu alikuwa ameshamwapia Abrahamu, ndipo ambapo Mungu akaamua kuliingilia kati. Kuna baadhi ambapo ya mambo tunahitaji tu kusema, kuomba kwa ajili ya kusema. Tunapokuwa tunaomba, Mungu yeye ndiye anayejua aingilie wapi na atokee wapi na akusaidie wapi, lakini jukumu lako wewe ni kumwachia. Ndio maana Biblia inasema mawazo yetu yanapoishia, yake Mungu huwa ndipo yanapoanza. Mawazo yetu yanapoishia, yeye Mungu ndipo yanapoanza. Kwa hiyo jukumu lako kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya Tanzania, omba kwa ajili ya Tanzania, kwa sababu kesho na kesho kutwa kuna wanao, kuna wewe. Kuna baadhi ya vitu vingine unaweza kuona kama viko normal kwa sababu havijakugusa maisha yako direct moja kwa moja, lakini kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mtu na baraka na mahali anapoishi, au tuseme nchi anayoishi. Ulipokaa kama ni mahali sahihi, Mungu anakubless pale pale. Unaweza kuwa milionea mahali pale pale Mungu alipokusudia. Unaweza kuwa mtu mkubwa mahali pale pale Mungu alipokusudia. Ili mradi tu yafate mapenzi ya Mungu ambayo Mungu ameyakusudia juu yako wewe. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo unawezaje kuiombea Tanzania? Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na wakiacha njia zao mbaya. Bwana anasema na wakiacha njia zao mbaya, Bwana amesema atawabariki na ataiponya nchi yao. Ina maana kabla unapomfuata Mungu, unapojinyenyekeza, Mungu anajua Bwana, baraka ya kwanza tu ili huyu mtu afanikiwe, nchi yake iponywe kwanza. Ikiponywa nchi, ndipo ambapo mafanikio juu yako yanakuja. Lakini jambo lingine, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu sisi kwa jinsi ya mwili, bali vita vyetu sisi ni katika ulimwengu usioonekana, yaani ikiwa ina maana ya kwamba ulimwengu wa roho. Naomba tusome kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 10. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, na juu ya kuwa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hivi ndivyo vita vyetu. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu kwa ajili ya kuomba nchi. Na inasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu, ikiwa ina maana ya kwamba neno lako moja tu linaweza kufanya jambo jema kwenye taifa. Mahali popote unapokaa, jua wewe ni mlinzi. Mungu amekuweka kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya taifa hili. Omba mahali popote. Mungu akubariki sana, na hata usichoke. Unapolala unamwambia Mungu husika juu ya Tanzania. Kuna watu hawalali, unamwambia Mungu husika kwa ajili ya Tanzania. Mungu fanya jambo kwa ajili ya Tanzania. Hii itakuwa ni jambo la baraka sana. Baraka yoyote Mungu anapotaka kuiachia kwa mtu ambaye ni mwanaye, jambo la kwanza huwa anabariki nchi. Na ndio maana ili kuwa mtu mkuu inategemea unaishi wapi. Na hiyo ndo sababu ya kwanza ambayo imenifanya nije mahali hapa kukwambia haya maneno. MUNGU AIISIMAMIE Tanzania. Mungu anapochukua jukumu la kuisimamia Tanzania, maisha yako wewe yanakuwa sawa sawa. Kwa mfano, ukiangalia katika Biblia, tuangalie kwenye Biblia, kuna mtu mmoja anaitwa Musa. Na baadaye Musa alifanikiwa kufa, na alipokufa alikuwa na mwanaye ambaye mwanaye alikuja kwa ajili ya kuiendeleza kazi ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani yake Musa. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa kwanza, Biblia inasema ikawa baada ya kufa kwake Musa, huyu Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Bwana. Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wangu Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi sasa ondoka, vuka mto huu Yordani, wewe na hawa watu wote, mkae katika nchi niwapayo wana wa Israeli. Naomba nisome tena inaposema ni wa nchi niwapayo wana wa Israeli. Kwa nini Mungu jukumu la kwanza asichukue kwa ajili ya kuwabariki mahali walipo mpaka awapeleke katika nchi, alafu katika hiyo nchi ndipo ambapo atakapowabarikia. Hii inatupa picha ya kwamba kuna mahusiano ya mafanikio ya mtu na mahali anapoishi au nchi anayoishi, na kuna jukumu kubwa sana la kufanya. Kama wewe ni mtu wa Mungu na unapenda mafanikio, jambo la kwanza, mafanikio yako binafsi ni kuiombea kwanza nchi. Tunaanza kuona Biblia inasema, na kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kwa sababu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili la mlima huu Lebanon mpaka ule mto mkubwa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hii ni habari ya Mungu. Mungu anamwambia sasa, anampa na maelekezo. Tunaposema nchi ya Israeli ni ile nchi ambayo unaiona mpaka leo ina vita. Wana wa Israeli, kuna baadhi ya vitu Mungu aliwaahidia wakae katika nchi ya Israeli, afu Mungu awabariki. Alafu alikuja akawapa mipaka. Yaani akamwambia mipaka yenu nyinyi ni tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati. Lakini ukija kuangalia unakuja kuona hawa waliopewa jukumu la kuweza kumiliki na wakaambiwa tangu mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa kumiliki, kuna baadhi ya sehemu mpaka leo hawajafanikiwa kuzimiliki. Lakini ili mradi Mungu lakini alishawaahidia na aliwaambia. Lakini ndio unakuja kuona ni taifa dogo, lakini ni taifa mojawapo ambalo lina nguvu kiasi kikubwa sana. Yaani lina nguvu, kwa mfano ni taifa dogo lakini lina uwezo wa kushindana vita kiasi kwamba lilitakiwa takuwa kupotea lilishapotea. Lakini ni dogo, lakini limebarikiwa kisilaha, limebarikiwa kiufahamu. Watu wake wako active kwa sababu ya nchi, lakini ni nchi ambayo ina vita. Inatufundisha nini? Baraka yoyote Mungu akitaka kumbariki mtu, anabariki kwanza eneo unalokaa. Akibariki eneo unalokaa, hiyo ndo sababu ya kwanza wewe kuweza kufanikiwa na kuweza kufika pahala pa juu. Watanzania wengi tumekuwa ni watu ambao ni wabinafsi, ambao kiasi kwamba tukisikia habari ya nchi hatuwezi kukaa kwa ajili ya kuombea, ila mtu yuko tayari kwa ajili ya kuombea familia yake. Nikwambie jambo zuri sana, lakini katika nchi hii ya Tanzania, mahali ambapo Mungu amekupa wewe kuishi, ni mahali ambapo unahitaji sasa kupaombea ili baraka ya Mungu katika ulimwengu wa roho iweze kudhihirika. Amani hii tulionayo ili iweze kudumu kizazi after kizazi, isiwe ni baraka ambayo inaweza kuwa na ukomo, kwa sababu kuna kizazi ambacho kitakuja baada ya wewe, baada ya wewe, yani kuna watoto wako. Mfano, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni baadhi ya watu ambao walifanikiwa kuupigania uhuru wa taifa hili la Tanzania, kwa lugha nyingine nchi yetu ya Tanzania. Walifanya bidii kubwa sana, na kuna baadhi hata ya damu zilimwagika, lakini kuna baadhi ya watu ambao walifanikiwa kuomba, na walipoomba, unapoiona amani hii leo, kuna watu ambao walilipa gharama. Unapoona leo kuna kicheko, unaweza kutembea mpaka usiku, unaweza kuwa na unaweza kufanya mambo yako, unaweza kufanya biashara, unaweza kukaa kwa amani, unaweza kusafiri, unaweza kupewa chakula na mtu akakupa. Hii ni kwa sababu ya watu baadhi ambao Mungu alikusudia wakalipa gharama. Hii ndio jambo la kwanza. Kwa hiyo tunaanza kuona hawa wana wa Israeli Mungu aliwabariki. Na hata sisi taifa letu hili la Tanzania. Ninaposema taifa, wewe unayonisikia, unaweza kuwa unanisikia lakini wewe sio Mtanzania, labda ni Mkenya, labda ni taifa fulani. Ndio maana kuna baadhi ya watu, kwa mfano tuangalie kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na mstari wa kwanza, tuone Mungu anamwambia Abrahamu. Bwana Mungu akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anamwambia jambo la kwanza, toka uende mpaka kwenye nchi ambayo nimekusudia wewe Abrahamu ukabarikiwe. Yaani Mungu anajua bwana, katika nchi hii huwezi kubarikiwa. Inabidi kwanza, jambo la kwanza nikutoe katika nchi hii, alafu twende mpaka kuna nchi ambayo nitakuonyesha. Alafu anamwambia nitalikuza jina lako. Ameishi mpaka aingie kwanza kwenye ile nchi. Anasema sasa, baada ya hapo umeshaingia kwenye nchi, anasema nami nitawabariki wakubarikio, na akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zako za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Tunaanza kuona akaondoka, akaenda kama Bwana alivyomuamuru, akachukua jukumu akaenda. Ndio maana sasa Utakuja kuona Abrahamu baadaye anakuja baada ya kwenda anakuja, alipoondoka akabadilishwa jina kutoka kuitwa kuwa Abraham akaitwa Ibrahim, kutoka kuitwa Sarai mkewe akaitwa Sara. Na ndipo ambapo Mungu, angalia sasa, na ndipo ambapo Mungu akambarikia mpaka watoto. Lakini katika safari ambapo alikuwa akienda, haina maana kwamba vita haitakuwepo. Ukisoma mstari wa 15, Biblia inasema wakuu wa Farao wakamuona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake. Alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume, na wakatumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake kwa mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Ibrahimu. Ndipo Abrahamu akamuita akasema, ni nini ulilonitendea? Ina maana safari yoyote ile kama Mungu amekuahidia, vita ni muhimu. Issue sio kukimbia vita. Tunaanza kuona akaja akatokea huyu mfalme, alipotokea akawa anataka mchukue mke wa Ibrahim. Lakini Bwana kwa sababu alikuwa ameshamwapia Abrahamu, ndipo ambapo Mungu akaamua kuliingilia kati. Kuna baadhi ambapo ya mambo tunahitaji tu kusema, kuomba kwa ajili ya kusema. Tunapokuwa tunaomba, Mungu yeye ndiye anayejua aingilie wapi na atokee wapi na akusaidie wapi, lakini jukumu lako wewe ni kumwachia. Ndio maana Biblia inasema mawazo yetu yanapoishia, yake Mungu huwa ndipo yanapoanza. Mawazo yetu yanapoishia, yeye Mungu ndipo yanapoanza. Kwa hiyo jukumu lako kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya Tanzania, omba kwa ajili ya Tanzania, kwa sababu kesho na kesho kutwa kuna wanao, kuna wewe. Kuna baadhi ya vitu vingine unaweza kuona kama viko normal kwa sababu havijakugusa maisha yako direct moja kwa moja, lakini kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mtu na baraka na mahali anapoishi, au tuseme nchi anayoishi. Ulipokaa kama ni mahali sahihi, Mungu anakubless pale pale. Unaweza kuwa milionea mahali pale pale Mungu alipokusudia. Unaweza kuwa mtu mkubwa mahali pale pale Mungu alipokusudia. Ili mradi tu yafate mapenzi ya Mungu ambayo Mungu ameyakusudia juu yako wewe. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo unawezaje kuiombea Tanzania? Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na wakiacha njia zao mbaya. Bwana anasema na wakiacha njia zao mbaya, Bwana amesema atawabariki na ataiponya nchi yao. Ina maana kabla unapomfuata Mungu, unapojinyenyekeza, Mungu anajua Bwana, baraka ya kwanza tu ili huyu mtu afanikiwe, nchi yake iponywe kwanza. Ikiponywa nchi, ndipo ambapo mafanikio juu yako yanakuja. Lakini jambo lingine, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu sisi kwa jinsi ya mwili, bali vita vyetu sisi ni katika ulimwengu usioonekana, yaani ikiwa ina maana ya kwamba ulimwengu wa roho. Naomba tusome kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 10. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, na juu ya kuwa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hivi ndivyo vita vyetu. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu kwa ajili ya kuomba nchi. Na inasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu, ikiwa ina maana ya kwamba neno lako moja tu linaweza kufanya jambo jema kwenye taifa. Mahali popote unapokaa, jua wewe ni mlinzi. Mungu amekuweka kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya taifa hili. Omba mahali popote. Mungu akubariki sana, na hata usichoke. Unapolala unamwambia Mungu husika juu ya Tanzania. Kuna watu hawalali, unamwambia Mungu husika kwa ajili ya Tanzania. Mungu fanya jambo kwa ajili ya Tanzania. Hii itakuwa ni jambo la baraka sana.